Fungua ubongo upata maarifa, punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius. Enjoy the show. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua mimea utamwagilia. Naomba nirudie. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua mimea utamwagilia. Wewe unaweza ukachambua vipi au kuelezea kwa mapana ulivyoelewa tungo hizi hapa?
Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua.
Jembe likitupwa. Tuanzie hapo.
Nini? Naweza kusema kwamba kwa mfano mtu akikutendea kitu, umeelewa? Kuna vile vitu unatakiwa kuvihifadhi. Yaani in short usitupe kitu cha kale kwa sababu kipya kinakuja. Si ndio ipo siku utahitaji kukitumia. Au sio?
Umetisha sana conscious. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua mimea utamwagilia. Naomba nirudie. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua mimea utamwagilia. Kwa wewe unaweza ukaichambua vipi hii mistari au kuielezea kwa mapana zaidi?
Hifadhi jembe,
Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua mimea utamwagilia.
hifadhi maji, hata kama
Jembe likitupwa na mvua.
jembe likitupwa na mvua. Ninachokielewa hapa kuhusu hii kwamba hifadhi maji hata jembe likitupwa na jua.
Yani hifadhi maji, twende vizuri taratibu, yani usiwe na haraka. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua. Twende mstari mmoja moja. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua.
Hifadhi maji, jembe likitupwa, hifadhi maji.
Yaani tujaribu wa mwisho, labda unaweza ukaipata maana kwa kuunganisha. Hata likija jua mimea utamwagilia.
Manake ninachokielewa kwamba hata likija jua mimea utamwagilia. Manake mvua inaponyesha kwa wingi sana, manake lazima yale maji yatatwama. Yakishatwama manake yanakuwa kwa wingi, manake sio ya kuhangaika tena. Kwa hiyo unakwenda unachota tu, unamwagilizia mimea, unamwagilizia tu kwa sababu maji yako kwa wingi. Sasa najaribu
Kwamba mvua ikinyesha maji yanatwama.
maji yakishatwama, kwa sababu unajua kama bahari au ziwa likishajaa maji, lakini kwa huku ambapo kama hatuna ziwa wala nini, bahari kwa mbali, maanake kama maji yakiwa kwa wingi, maanake tayari ni rahisi sana wewe hata unapoweza kulima kama ni mimea yote unaweza ukaenda ukachota ukamwagilizia tu, unakuta tayari hakuna shida ya uhitaji maji kwamba ukatafuta wapi, hakuna, kwa sababu yanakuwa yanapatikana kwa karibu na kwa urahisi zaidi.
Kwa hiyo kwamba unavyofikiria kwamba haya maji yanayotwama yanaweza yakakidhi mahitaji ya kilimo chetu.
Endapo kama yatakuwa yameweza unajua inategemea, kikubwa ni namna ya utunzaji, yani kuhifadhi.
Na ndio maana nimekwambia hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua.
Ukiweza kuhifadhi sana. Kuhifadhi, yani niseme labda sasa niseme
Yaani hebu jaribu kufupisha tu maelezo, maana umejitahidi sana kuongea. Katika tungo hii huyu msanii au mwanamuziki au huyu rapper amejaribu kuwaza kitu gani? Kwamba hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua mimea utamwagilia.
nafikiri hii inakusudia ni namna ya utunzaji, maanake yani
Bwana, mimi nashukuru sana, nisikuumize kichwa bwana mtumishi. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua mimea utamwagilia.
Hapo mzee wa kazi hapo. Yaani hifadhi maji
Jembe likitupwa na mvua,
likitupwa na mvua.
Hata likija jua, mimea utamwagilia.
Yaani mimi hapo hivi naweza nikadefine hivi kwamba hifadhi maji jembe likitupwa na mvua. Unapopitia kwenye changamoto ya aina fulani au kwenye ugumu fulani hivi, jifunze kubalance vitu ili hata utakapokuja wakati mwingine upate kitu cha kufanya. Si kama umenipata hapo.
Bana conscious. Hifadhi maji, jembe likitupwa na mvua, hata likija jua, mimea utamwagilia. Iko hivi, tukiweka hii tungo haswa kwenye kilimo zaidi, kwa sababu kwa nchi yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, kilimo ni uti wa mgongo. Mvua zinapokuwa nyingi sana, sio muda wa mkulima kulalamika kusema da, mvua zimekuja na mafuriko, ni kutafuta njia nyingine ya kujua jinsi gani kwamba haya maji yanayotokana na hizi mvua nyingi tunaweza kuyahifadhi kwa ajili ya faida ya hapo baadaye, kwa sababu wakati wa mafuriko, amini, hata jembe uweze ukashika na kwenda kulima, ina maana hata jembe linazolewa na yale maji. Sasa tunafanyaje? Ni jinsi gani tunaweza tukatafuta mbinu yoyote ili tuweze kuyahifadhi yale maji, ili inapofika wakati wa kiangazi, si tunaendelea na mchakachaka wetu wa kilimo, huku tukitegemea kilimo cha umwagiliaji. That's all. Na hii hapa ni faida. Hii ndo nondo isiyopinda hata kwa nguvu za Samsoni, yani gongo la washinda wanyogongo hapa duniani. Yondo kakinyonga mpaka tabani chumbani, dina usongo wa kuijenga heshima kubwa duniani. Chao.